Mahakama ya Mkoa wa Vuga imemhukumu Samson Raphael Juakali mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa Fuoni Kipungani mkoa wa Mjini Magharibi kutumikia chuo cha mafunzo miaka 20 jela na faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kutorosha, kubaka na kumpa ujauzito mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 15. Akifafanua juu ya hukumu hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Omar Said Nasir amesema jeshi la polisi lilimfikisha kijana huyo mahakamani hapo mnamo tarehe 28 Januari 2021 baada ya kutuhumiwa kufanya makosa hayo mnamo tarehe 3 Disemba 2020 majira ya saa 10 huko Fuoni Kipungani.
Hapo mtuhumiwa ametiwa hatiani kwenda jela kwa kifungo cha miaka 20 na kulipa faini ya shilingi milioni 1. Mtuhumiwa katika shauri hili anaitwa Samson Rafael Juakali, umri wake miaka 21, Mnyamwezi, anaishi Fuoni Kipanguni, mkoa wa Mjini Magharibi. Mnamo tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 alifikishwa mahakamani kwa kosa hilo ambalo nimelitaja hapo, na kesi yake mahakamani ilifunguliwa criminal case namba 57 katika mahakama ya Mwanakwerekwe. Shauri hilo lilifikia mwisho mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 ambapo mtuhumiwa alitiwa hatiani na kupewa adhabu ambayo nimeitaja hapo, kwa maana kwamba alifungwa kifungo cha jela miaka 20 na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kama fidia kwa victim. Na hukumu hiyo ilitolewa na Mheshimiwa Hakimu Hamisu Makanjira. Katika hili natoa wito kwa wananchi wote, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa na viongozi wengine wa kijamii. Mheshimiwa kiongozi wetu wa nchi, viongozi wetu kwa ujumla wamekuwa wakilikemea sana swala hili la makosa ya udhalilishaji. Na bahati mbaya hapa Zanzibar makosa haya yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo tuna vita kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapambana na makosa haya, hatimaye kufikia mahali makosa haya yaweze kufanya nini, tuweze kuyadhibiti. Lakini vita hii haihitaji polisi peke yake. Kama nilivyosema, jamii nzima inapaswa ihusike kukemea. Naamini itafikia mahali tutafanikiwa. Na pia natoa wito kwa wale wanaopenda kujihusisha na makosa ya ubakaji, hebu waache. Adhabu hii ya miaka 20 ni adhabu kubwa sana. Wewe fikiria una miaka 30, 40, na maana maisha yako yote yataishia jela. Sasa kitu kidogo kitafikia mahali kikupotezee dira yako yote ya maisha. Hebu tuache.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.